Wananchi, kwa masikitiko makubwa nawajulisha kuwa leo tarehe 17 Machi mwaka huu 2021 majira ya saa 12 jioni tumempoteza kiongozi wetu shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye amefariki kwa maradhi ya moyo katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu.
Ni siku isiyosahaulika katika historia ya nchi na wananchi kwa ujumla. Hakuna aliyeamini kilichotokea, lakini hivyo ndivyo ilivyokuwa siku hiyo. Makamu wa rais wakati huo, ambaye sasa ndiye rais wa Tanzania, Samia Suluhu Hassan, alijikuta katika wakati mgumu juu ya kutangaza kifo cha hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyefariki majira ya saa 12 jioni Machi 17 mwaka 2021. Hayati Magufuli alifariki akiwa ni rais wa awamu ya tano tangu Tanzania ipate uhuru wake na alifariki akiwa bado yuko madarakani. Kifo chake kiliingiza Tanzania kwenye historia ya nchi chache duniani ambazo viongozi wake wakuu wamefariki wakiwa bado wako mamlakani. Serikali ya Tanzania ilitangaza siku 14 za maombolezo kufuatia msiba huo mzito, huku bendera zikipepea nusu mlingoti. Kwa mujibu wa sheria na katiba ya Tanzania ni kwamba iwapo rais atafariki akiwa bado yuko madarakani, basi kiti chake kinarithiwa na makamu wake. Sheria hiyo ndiyo iliyompa mamlaka aliyekuwa makamu wa rais wakati huo, ambaye sasa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Samia Suluhu, kuchukua kijiti cha uongozi kutokana na kifo cha aliyekuwa rais. Machi 19, Samia Suluhu Hassan aliapishwa rasmi kuwa rais wa Tanzania.
Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba katika kutekeleza madaraka niliyopewa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitatetea na kudumisha umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mara baada ya kula kiapo, shughuli za maombolezo ziliendelea, ambapo wananchi walipata fursa katika maeneo mbalimbali ya nchi kuuaga mwili wa hayati Magufuli. Zoezi la kuuaga mwili wa hayati John Magufuli lilichukua takriban siku 6, ambapo lilipita katika baadhi ya mikoa ikiwamo Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Zanzibar na hatimaye Geita, ambako huko ndiko aliandaliwa nyumba ya pumziko lake la milele. Halikuwa suala jepesi, wengi walijikuta wanaangua vilio vya masikitiko huku wakikumbuka mambo aliyoyafanya kwa taifa. Machi 26, hatimaye hayati Magufuli alihifadhiwa katika nyumba yake ya milele nyumbani kwake Chato mkoani Geita. Alizikwa kwa taratibu zote za kijeshi ambazo alipaswa kupatiwa kama amiri jeshi mkuu. Mizinga 21 ilipigwa ikiashiria heshima kubwa kwa kiongozi huyo. Watu wa karibu na familia pamoja na viongozi ndio wameshiriki moja kwa moja katika mazishi hayo kwa kufika Geita na wengine kufuatilia moja kwa moja kwenye matangazo ya televisheni. Rais Magufuli alifariki tarehe 17 Machi kutokana na maradhi ya moyo wakati alipokuwa akipatiwa matibabu katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam. Amefariki akiwa na umri wa miaka 62 ambapo ameacha mke, watoto na wajukuu.
Viongozi kutoka mataifa mbalimbali walituma salamu za pole kufuatia msiba huo, akiwemo Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres. Hii ni mara ya kwanza Watanzania kuzika rais aliyefariki akiwa madarakani katika miaka 60 ya uhuru. Hayati Rais Magufuli amehudumu katika nyadhifa mbalimbali za uongozi ikiwemo ubunge, uwaziri katika wizara mbalimbali na baadaye rais wa Tanzania ambapo aliongoza kwa miaka 6. Atakumbukwa na Watanzania kwa sera zake za kizalendo na kuweka Tanzania kwanza katika uamuzi wake. Alikuwa ni kiongozi mwenye aina tofauti ya uongozi ukilinganisha na viongozi wengine waliopita kutokana na kuonekana kuwa ni kama mtu mwenye maono ya kitakachokwenda kutokea hapo baadaye. Mara kadhaa katika hotuba zake amekuwa akionyesha kukerwa na wale wanaojali maslahi yao binafsi badala ya taifa.
Kwa hiyo katika makontena yaliyoko pale kuna tani kati ya tani 7.8 hadi tani 13.16. Na ukichukua ile ya tani 23.1 ya uzito wa container ukaacha kuchukua ule uzito wa tani 20 wa container, maana yake kuna tani 15.5 za dhahabu pale. Sasa tani 15.5 za dhahabu ni malori mawili na ka point ka Land Rover kamoja yenye tani 7 7. Sasa imagine lori mawili na ka Land Rover kamoja au ka Volkswagen ambako kote ni dhahabu kamekaa pale. Na kwa sababu hii National Housing ni mali ya serikali.
Aina yake ya uongozi, hotuba zake na misimamo yake iliibua hisia mseto kutoka ndani na nje ya Tanzania, ambapo wengine waliukosoa uongozi wake na wengine waliukubali uongozi wake. Lakini pia jamii ya kimataifa itamkumbuka kwa jinsi alivyopambana na virusi vya korona kwa namna tofauti na mataifa mengine. Asia Gamba, Mwanzo TV, Dar es Salaam.